Ni pesa ya mtu, huwezi kumpangia aende nayo wapi, afanye nayo nini.
Mm. Mm.
Lakini tukirejea kwenye haya tunaona kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wasanii wetu, msanii ananunua saa ya milioni 60 na
Yeah.
ile saa sitaki kumtaja, lakini ile saa ni custom made cha kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anaamua nataka saa yangu iwe na kitu fulani fulani fulani, iwe na content fulani labda ya almasi ama dhahabu, unajua ni custom made.
Mm. Mm.
Lakini kwa hicho ambacho umekioji, kwa nini msanii huyo huyo angekuja katika sonara wa hapa hapa nchini na kufanya vivyo hivyo alivyofanya Marekani, kutoa hiyo pesa milioni 60 na kununua hapa hapa ndani, ingekuwaje?
Mm. Yeah.
Najua Watanzania wangesema masonara wetu hawa ndani itakuwa tu ni fake, haiwezekaniki, unajua.
Ah, mbongo hawezi kutengeneza, yeah.
Na mara ya kwanza, tukumbuke mara ya kwanza kabisa video za kwanza kwanza za msanii wetu nani, Diamond, video yake bora kabisa ambayo alispend pesa nyingi ilikuwa ile number 1.
Aha. Mhm.
Director alikuwa ni Mtanzania?
Yeah. Hapana.
Kulikuwa hakuna madirector wa Tanzania? Alikuwepo nani, Juma yule nani, Adam Juma alikuwepo, si walikuwepo wengine, lakini why alitaka ubora, si ndivyo?
Walikuwepo. Adam Juma. Yeah. Mhm.
Lakini huyu kuna director mmoja akasema kwamba Nisha, yes, akasema look, issue sio ubora, issue ni kwamba wekeni pesa kule, mkienda mnaweka pesa kubwa, ndio maana mnapata video quality, ubora wa hali wa kimataifa, na mpaka mnafikia hatua mnaingizwa kwenye tuzo za kimataifa.
Nisha, yeah. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
The same pia Mariam kwenye sonara. Ukija kwenye duka langu mimi, unataka utumie kidogo, yani bongo bongo nani, yani kuna yale mazoea kwamba Watanzania hawawezi.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua hicho kitu bado kipo Mariam, kipo katika angles nyingi sana.
Mm.
Labda yeah.
Kwa hiyo unaweza ukamtajia kiasi kikubwa cha pesa, anaweza akasema naweza nikatoa lakini isiwe bora kama nikiagiza.
Akasema hapana, yeah, isiwe bora kama nikienda kule.
Okay.
Ndio maana nikaanza mwanzoni na status kwamba niko Marekani, niko Miami ama niko Los Angeles, nimekwenda kwenye duka la brand fulani, whether ni Tiffany ama ni Graff, nimenunua saa ya Diamond.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah? Ni kiki.
Mhm.
Yeah.
Lakini tatizo linakuja kwamba mara nyingi hatuoni brandi ambazo wanakuwa wameenda kununua. Mara nyingi tunaoneshwa saa inafunguliwa, cheni, vitu kama hivyo.
Vizuri. Yeah. Yeah.
Hatuoni labda akaingia brandi fulani ameagiza, hizo show off hatuzioni.
Yes.
Tunaona tu saa. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa, especially mimi binafsi nashindwaga kuelewa kwamba kwa sababu anaweza akanunua labda msanii fulani, nitolee mfano Diamond alinunua, lakini baadaye Harmonize naye akanunua, lakini akasema kwamba za Harmonize ni feki, sio kama zake. Tunajuaje kwamba hiki kitu hakiko real, labda ni feki, huyu yake ni original? Kwa sababu sasa hivi tukizungumzia hivyo vitu vimekuwa vingi sana hapa Bongo. Wewe mwenyewe unaona kila mtu unakutana naye kavaa cheni, unaweza ukashtuka, lakini anakwambia ile fake, ile original.
Jamaa.
Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kipi ni OG, kipi ni fake.
Yes. Yeah.
Tukitaka kutambua hivi vitu, tuna kwa namna gani ambapo tunaweza tukavigundua?
Vizuri. Kwa mfano nichukulie saa ya Diamond, dola 28,000 plus hivi, milioni 62 na ushare maybe za Kitanzania.
Mhm. Mm.
Kwanza kabisa tumpe changamoto huyo huyo Diamond.
Mm.
Hiyo saa yake tunajua ni custom made. Ni carats ngapi?
Mhm.
Kwa sababu ili kupata thamani halisi ya pesa ambayo amelipia lazima tujue ile saa ni carats ngapi.
Yeah.
Kama ni diamonds, how many carats?
Mm. Okay.
Once tukijua ni carats ngapi, akituonyesha ile karatasi kwamba this is ni 100 carats, 50 carats, tusema okay, kweli.
Mhm.
Lakini pia ni almasi ya wapi? Ukienda kwenye duka kwa mfano la Graff, ni brand kubwa sana duniani.
Mhm.
Graff wanakuambia kabisa this diamond imechimbwa wapi wapi wapi, na mpaka leseni kwamba tumenunua sehemu fulani, yani unajua taarifa zote zile.
Mm. Wanakupa maelezo, yeah.
Na ukienda kununua bidhaa zao wanakupatia, hata ukiamua kwenda kuipawn ama kuiuza, ina vielelezo vyake.
Mhm.
Kwa hiyo wale tu ni kujihakikisha kwamba kweli hizi ni karat 19, hizi ni karat ngapi ngapi ngapi.
Mhm. Okay.
Na kwa sababu ni custom made, inaweza hata ikaandikwa pale chini Nasibu Abdul, Diamond Platnumz na vitu kama hivyo.
Mm.
Diamond hicho kitu hajatuonyesha. Kwa hiyo tunaona kabisa ni custom made. Yes, ni custom made.
Mhm.
Ni brand gani alionunulia? Inakuwa ni kiulizo.
Hatufahamu. Mhm.
Ni carats ngapi? Kwa sababu karat ndio ambayo ina determine value halisi ya kile ambacho amenunua.
Mhm.
Hata wewe Mariam utaingia dukani utanunua pete, utasema nimenunua pete milioni 5.
Mm.
How do we know? Tuonyeshe kielelezo, kwa sababu ndio maana nzima ya showbiz. Kwa hivyo basi, kwa wasanii wetu ningewahamasisha sana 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 uwezo huo unaokwenda kutumia kununua vitu vya thamani nchi za watu ambavyo hayo madini yanapatikana hapa ndani, ningewaomba sana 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 wafanye hizo hizo spending hapa ndani, alafu waone kama tutashindwa kuwatengenezea bidhaa bora za vito vya thamani, si tu kwa sababu vinapatikana hapa nchini.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana, ninaamini kabisa wapo Watanzania vijana wenye uwezo wa kufanya designs nzuri sana za vito vya thamani, na wasanii wetu wakanunua hapa ndani, wakaenda huko Ulaya, Marekani, wakasema, "Yo, you see this?
Mm.
This is diamond chain or diamond ring, whatever.
Mhm.
I bought it in my own country because we produce diamonds, we produce tanzanite, we produce gold."
Kuna msanii wa Bongo Flava ambaye alivaa cheni akasema ni dhahabu original, alinunua kwa gharama kubwa sana, lakini ile cheni ikaja kuonekana kama design inapauka, inakuwa kama kutu, na alituambia ni original. Leo tuko na wewe mtaalam, tuambie kuna ukweli wowote kwamba mtu ukinunua kitu original labda baada ya muda kinaweza kikapauka kikaleta kutukutu na kikaharibika kabisa?
Yeah, ni kweli. Kwa mfano kama gold, ikikaa baada ya muda fulani takiwa ufanyie polishing. Ina sio kupauka per se, ni kama tu ile shininess, ile inavyong'aa, ile glitter inakuwa imefifia.
Mhm.
Lakini nako pia Mariam, keep in mind one thing, vyote hivi vinakwenda na carats. Gold ambayo ni ina karat 14, manake takriban asilimia 40 45 za dhahabu, alafu unakuta labda kuna asilimia 5 labda za aluminum, kuna asilimia 10 za ina mchanganyiko wa materials zingine.
Mhm. Mhm.
Ikiwa tena refined, maanake ni kwamba takiwa uzitoe hizi materials zingine, ibaki gold peke yake. The more unafanya hivyo, the more ile kule kushine, ile sababu dhahabu inabaki peke yake.
Mhm. Mhm.
Kwa kuna karat 14, 16, 17, 18, 20, 21 na kuendelea.
Okay. Kwa mfano kama ukiangalia ile cheni ya Konde Boy ambayo imeandikwa Konde Boy, zile ambazo alikuwa nazo akawa amewapa pia wasanii wake, ile inaweza ikawa ni karat ngapi?
Konde Boy. Yes. Yes. Mariam, ni ngumu kusema kwa kuona kwenye television au kwenye kioo ni ngumu kusema kwa sababu hata ukiingia kwenye Google sasa hivi ukatype tanzanite, zinakuja picha pale.
Okay. Mhm.
It's not easy to say kwamba this is ni karat ngapi, kwa sababu hii ile kumbuka ni just a picture.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kukadiria kwamba cheni ya Konde Gang ya Harmonize labda itakuwa ni karat ngapi, it's not mpaka uione hivi ukapime. Kuna vipimo vyake kwamba naweza nikakuletea jiwe labda lenye ukubwa kama huu, unaweka pale, inasoma pale hii ni karat fulani, na kama ni original inakwambia pale kwamba this is na hii sio.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna vipimo vyake. Ujenzi wa nyumba kuna vipimo, kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo hata pia kwenye sonara tuna vipimo. Lakini sasa jambo lingine ni kwamba kwa mfano anavyokuwa ana brag kwamba mimi cheni yangu si nini nini, nyie waandishi wa habari ulizeni, okay, Konde Boy, hiyo cheni yako ni material gani?
Yeah.
Atakujibu haraka haraka, it's diamond.
Mm. Mm.
How many carats? And then ishia hapo. Akikujibu hilo swali, piga hesabu, karati moja dola 1,000. Amekwambia karati 30, 30 mara 1,000, how much? Alafu pia jambo lingine, anaweza akakutajia karat alafu bei alionunulia ikawa ni chini zaidi. Does it make sense? No, it doesn't make any sense.
Yeah.
Unajua kama karati moja ni dola 1,000, saa yake na karati 50, una times pale unapata majibu kamili.
Mhm.
Sasa kwa taarifa hizi ndogo ndogo, Mariam, ndo bado watu wengi hawajui. Kwa unakuta mashabiki wa ile ni original bwana, mashabiki wa ile ni feki bwana, lakini wote wawili hawaelewi maskini.
Mhm. Ni feki.
Na huyu msanii ana gain popularity kwa kitu ambacho amenunua kwa pesa yake, ameongea kwa maneno yake mwenyewe, lakini hatuna uhakika.
Kika.
Tungekuwa na uhakika, okay, nimeingia duka la Graff London ama Graff New York, ama nimeingia duka la Tiffany New York, nimekwenda kununua saa ya Rolex, ni dhahabu karati ngapi?
Mhm. Mhm.
Ni almasi karati ngapi?
Okay.
Yeah? Na ile certificate ambayo unakuwa unapewa.
Mm.
Kwa maana hata kama ipo vipi, yani kwamba hii nimenunua sehemu fulani, kwa sababu kile ni kitu cha thamani.
Mhm.
Kwa hiyo unapokwenda kununua lazima upewe certificate, especially kwa bei ambayo amenunulia ndugu yetu, lazima upewe certificate.
Bado tunarudi pale pale kwamba kumekuwa kuna changamoto sana hasa kwa nyinyi masonara wa Bongo, kwa sababu nikisema hamtaki kuwekeza zaidi sidhani kama nitakuwa niko sahihi, lakini mpaka msanii anatoka anaenda, sometimes kuna ile status, lakini ukiangalia pia bado hatuna hayo maduka ambayo mtu anaweza akasema kwamba naweza nikapata kitu fulani, mwingine anakuwa labda aamini. Kwa mfano siku chache ambazo zimepita alionekana pia msanii Nandy alikuwa ameenda Dubai, na Nandy alionekana kwamba ameenda kununua pete nyingine Dubai badala yake ya kwanza ile ya engagement kupotea.
Dubai, yeah.
Alikuwa na Billnass akanunua ile pete na akaiweka kabisa, akawa proud kwamba akaenda kununua Dubai na ameivaa ameionyesha. Kwa hiyo tatizo linakuja kwamba sijui niseme kwa wasanii kiasi kwamba labda bado hawajaweza kuamini masonara wa nchini, bado hawajaanza kuamini kitu cha nyumbani. Mi naaminigi kusema kwamba labda penda kwanza cha kwako alafu ndo upende cha mwenzako.
Ndio pende cha mwanzo.
Lazima kwanza ujenge nyumbani ndo uende sehemu nyingine. Kwa hiyo pia hata wasanii sometimes wanakuwa wanakosea kwamba unaamini, mi naamini kwenye upande wa pete labda hivyo vitu vingine sawa, lakini pete naamini ziko nzuri sana hapa.
Mariam, nadhani kwa mfano issue ya Nandy kwenda kununua pete Dubai.
Mhm.
Ukiachilia mbali status na kuonyesha kwamba ana mabavu kiasi gani kikipesa, hii mi nitaipeleka changamoto moja kwa moja kama nilivyokuambia hapo awali.
Mhm. Mm.
Vijana wetu wa Kitanzania, mimi na wewe, fursa kubwa iliyopo kwenye tasnia ya sonara ni designs.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna maduka ambayo Nandy labda anajua hapa ndani nchini kwamba wanaweza wakanifanyia hiki na hiki na hiki, lakini hajaona design ambazo anazipenda.
Okay.
Na ambayo hiyo sasa ni ndio fursa yenyewe.
Mm.
Wewe ni kijana, uko chuoni, unajihisi unaweza kudesigns bidhaa za vito vya thamani.
Mm. Ah.
Njoo au nenda kwenye jewelry house yoyote ile, bwana mimi naweza kufanya A B C. Leo hii Nandy huyo si ana designer wake wa nguo?
Mm.
Kwa nini akose designer wake wa jewelry? Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa irudi tena kwa sisi vijana, ama vijana ambao wako mitaani, ambao wanajaribu kuganga hapa na pale wapate pesa.
Inawezekana. Yeah. Mhm.
Tasnia ya sonara inahitaji vijana wabunifu, vijana wenye karama ya kubuni bidhaa.
Mhm. Mm.
Kwa sababu hapa hizi tunataka bidhaa, hatutaki kuuza dhahabu kama dhahabu. Nadhani hata pia serikali kwa ujumla watakubaliana na mimi kwamba tumechoka kuuza dhahabu kama dhahabu. Ifike mahala sasa tuuze bidhaa zitokanazo na dhahabu.
Mhm.
Mariam, leo hii ukienda Benki Kuu ya Uingereza, yeah?
Mhm.
BOE, wana reserve ya dhahabu gold bars 400,000. 400,000.
Nne.
Thamani yake Mariam nikikutajia ni GDP yetu, ni GDP ya Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Zimbabwe, ni nchi takriban 10.
Mhm.
Reserve ya dhahabu. Uingereza wanachimba dhahabu
Hapana.
$200 billion, Mariam, $200 billion worth of gold reserve.
Mm.
Lakini Mariam, twende kwenye benki kuu yetu hapa, tuna reserve ya gold kiasi gani? Tuna reserve ya Tanzanite kiasi gani? Tuanze kwanza hapa hapa tu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tuliwekeza sana kwenye kuuza kwamba okay, uzeni tu dhahabu, Tanzania tena tunajipiga kifua kwamba tumeuza dhahabu kiasi fulani, lakini nyie wenyewe
Mm. Tunazo zipo, yeah. Mhm. Wewe ni mtaalam wa masuala ya vitu vya thamani. Una nini cha kuambia hasa mastaa wetu wa Bongo? Sana sana Konde Boy Mjeshi, Harmonize Pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ndo watu ambao mara nyingi wamekuwa wakifika Marekani ama Dubai, cha kwanza kabisa wanakuwa ni kwenda kununua vito hivyo na kutuambia kwamba ni original. Wanatuambia amenunua gharama kubwa sana kiasi kwamba ukifikiria kibongobongo milioni 60 na kwa ajili ya kununua saa kwa watu wengi bado ya sana.
Nyumba hiyo.
Kwa hiyo una nini cha kuambia? Kwa sababu bado kunakuwa kuna rumors kwenye mitandao ya kijamii like hii kitu ni fake, sio original. Wewe kwa upande wako una nini cha kuambia ama kuwashauri? Kwa sababu sisi wengine ni watazamaji, hatufahamu original ndo iko wapi wala fake iko wapi. Wewe binafsi unawaambia nini?
Vizuri. Hatumpangii Konde Boy atumieje pesa zake, hatumpangii Diamond atumieje pesa zake, lakini mathalan kwamba wameamua kuweka maisha yao mengine mengine kwenye mitandao, basi yatupasa pia tuhoji. Diamond Platnumz, hiyo saa yako ulionunua, tuambie kwanza umenunua kwenye duka gani hapo Marekani?
Branding.
Namba moja, brand gani ambayo umenunulia?
Okay.
Namba moja. Namba mbili, tuambie saa yako ni custom made, ina carats ngapi za diamond? Tuambie. Na wewe Konde Gang pia, ukifanya vivyo hivyo, do the same thing.
Yeah.
Tuambie tu bwana, mimi hii chain yangu ni karat fulani fulani fulani. Designer wangu labda ni brand fulani ama ni store fulani, iko London, iko New York, iko Los Angeles, iko Miami. Tuambie, alafu tutaangalia pale kwamba je, hayo unaosema ni ya kweli?
Yeah.
Kwa sababu tufike mahala kwamba kama ni ulimbukeni tuuache. Alafu si vizuri kuassume kwamba watu hawajui, kumbe baadhi yao wanajua, ni jambo baya kidogo. Kwa hiyo tuwekeni tu wazi, kwa sababu ndo mambo ya showbiz. Carats ngapi saa yako Diamond, carats ngapi chain yako Harmonize, and then ndo tutajua sa nani anavaa feki, nani anavaa original, kuliko tu kutuambia kwamba nimenunua milioni 60 na ngapi na nini.
Nani anavaa original?
No, it doesn't make any sense. Yeah.
Kwa sababu cha kwanza wanakuwa wanatuonesha cheni tayari wanazo kwenye boksi, washarudi kama ni nyumbani au pale mezani, tunakuwa tuelewi chochote kuhusiana na branding.
Yes. Yeah. Yeah.
Unajiuliza inakuwaje? Kwa sababu mara nyingi wakinunua nguo wanatuonesha branding, unakuta mtu nimenunua sehemu fulani, nimenunua hivi, anatushow, lakini kwenye upande wa vito hivyo vya thamani kumekuwa na changamoto.
Inakuwaje?
Kwa hiyo mtaalamu amesema mtuambie jamani na branding, lakini mtuambie ni karat ngapi hivyo vitu ambavyo mnakuwa mnavinunua. Mwishoni kabisa, kuna mtu ambaye anakutazama yuko Bongo, anaamini pia cha nyumbani zaidi, anaamini nikiwa Tanzania naweza nikapata kitu ambacho ni bora zaidi kuliko kwenda huko.
Yeah. Yeah. Vizuri.
Anaweza akakupata wapi?
Sisi tunapatikana Palm Village, Mikocheni. Store namba 16. Pale tunafanya Tanzanite custom made, tunafanya diamond, tunafanya gold za aina zote, whether ni white gold ama gold ambayo imezoeleka, rubies among many other things. Kwa hiyo karibuni sana Sabena Jewelry kwa bidhaa bora za vitu vya thamani. Harmonize, Diamond na wasanii wengine pia wanaotu kwenye mitandao, kile ambacho mnakifuata kule hata sisi tunaweza tukawapatia na kwa bei nzuri, lakini pia kukuza uchumi wetu wa hapa ndani, kwa sababu hayo yote madini mnayokwenda kununulia huko nje yanapatikana hapa hapa nchini kwetu.
Okay. Yeah. Okay.
Ndio.
Naamini watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana na vitu hivi ambavyo vinakuwa vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, like nani kavaa fake, nani kavaa original, nani yuko Marekani, tusubiri kutuonesha cheni ya aina gani. Maana sasa hivi kuna mpaka vidani, unakuta mtu anaenda tu kwa ajili ya kutafuta kidani fulani hivi ambacho kimeandikwa Simba, mwingine kimeandikwa Konde Boy, kwa hiyo panakuwa patoshi.
Yeah. Na hata huyu mwingine huyu Baba Levo naye, Baba Levo.
Aha, okay.
Na naye tu atuambie kwa kweli. Hiyo nani yake, whether kapewa kanunua mwenyewe, atuambie tu.
Kwa Baba Levo mimi nahisi atakuwa amepewa.